Na mambo ya leo mageni haeshi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi. Mola.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunaelezea matukio ambayo muhimu yametokea katika mwezi huu wa Rajab. Tukio la kwanza tunalolianza ni hili la Isra wal Mi'raj. Tutakuja tutaeleza hapo Isra ni nini na Mi'raj ni nini. Lakini sehemu yangu ya kwanza, kipindi cha kwanza, nilieleza kwamba niliamua mimi pamoja na niliyokuwa nao katika taasisi M2 Travel viongozi kwenda kuyatafuta maeneo ya historia ambako imetokea historia ama tukio la Isra wal Mi'raj. Alhamdulillah, tukawa tumefika. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa nini tumekwenda katika maeneo haya? Na kwa nini tulikwenda Badr? Na kwa nini tulikwenda mpaka Jordan, Ashabul Kahf, tukaenda mpaka Mu'ta? Halafu trip iliyofuatia tukwenda mpaka Sadum ambako ndiko walikoangamizwa watu wa Lut, na tukaenda Uturuki kwenda kwa Abu Ayyub al-Ansari. Kwa nini tumefunga safari katika maeneo ya historia? Ihtamma ba'd as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in wa ghairihim, baadhi ya masahaba katika masalaf salih waliweka kipaumbele kutembelea maeneo ya historia, fi tatabbu'i al-masajid allati banaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Baadhi ya masahaba walikuwa wakifuatilia na kwenda kupajua pahala ambapo au misikiti ambayo mtume aliyoijenga, fi ghazawatihi wa asfarihi, katika vita zake alipokuwa akienda Rasulullah alikuwa akifika baadhi ya maeneo anapumzika, anasali na kulijengwa misikiti. Fasallu fiha, masahaba walikuwa wanasali katika maeneo ambayo Rasulullah aliswali, kama faala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kama Abdullah ibn Umar alivyokuwa amefanya yeye kama yeye Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhuma. Ndio maana Imam Bukhari, qala al-Bukhari rahimahullah, Imam Bukhari anasema babul masajidi allati ala turuqi al-madinati wal mawadhi'i allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Imam Bukhari katika Sahih Bukhari kuna mlango ameandika babul masajidi, mlango unaoelezea misikiti, allati ambayo ala turuqi almadina, iliyopo njiani mwa kutokea Madina, wal mawadhi'i allati, na maeneo ambayo salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliswali. Kwa ina maana Imam Bukhari ameweka mlango huo. Qala al-Bukhari rahimahullah, hadathana Musa ibn Uqba, amesimulia Musa ibn Uqba qal raaitu Salim ibn Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anasema nimemuona Salim mtoto wa Abdullah, mtoto wa Umar ibn Khattab. Nimemuona Salim mtoto wa Abdullah. Huyu Salim ni mtoto wa Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Kwa ina maana ni mjukuu, anamuita Umar ibn Khattab babu mzaa baba. Sasa Uqba, Musa ibn Uqba anasema nimemuona huyu Salim ibn Abdullah, yani mtoto wa Abdullah ibn Umar, yataharra, anayapa kipaumbele sana, anayakimbilia amakina, maeneo minat-tariqi, yaliyomo katika njia tulizokuwa tukisafiri. Fayusalli fiha, alikuwa akifika katika maeneo anasali. Mtazamaji wa Africa TV, sikilize vizuri, alikuwa akifika katika maeneo anaswali. Anapokuwa anaswali pale, akimaliza wenzake wanamwangalia, wayuhaddith, kisha anawasimulia anna abahu, kwamba hakika baba yake, yani Abdullah ibn Umar, kana yusalli fiha, naye alikuwa akiswali pale pale. Kwa ina maana huyu ni mtoto wa Abdullah ibn Umar, anaswali maeneo ambayo aliyomuona baba yake ambaye ni sahaba alikuwa akiswali pale. Wa annahu Na yeye Abdullah ibn Umar, huyu Salim anasema kwamba baba yake alimwambia raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam, aliwahi kumuona mtume anaswali katika maeneo hayo, fi tilka al-amkina, katika yale maeneo. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa tunapata mafundisho kama haya, maeneo kama haya, ni mimi na wewe ndugu yangu, kwa mfano tunapokwenda Uhud, tunapokwenda kule sehemu za Jamarat, tunapokwenda sehemu za Mina, Muzdalifa, tunapokwenda Arafat, tunapokwenda katika maeneo haya, tunakwenda kuangalia mazingatio gani ambayo tunayapata. Chukua mfano ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, njoo katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, toka mlango namba 21, Babu Malik Fahad rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Manake Malik Fahad ametoa mchango mkubwa mno wa kuyalinda na kuyakumbusha na kuyaleta maeneo ambayo ni ya historia tangu wakati wa Rasulullah alayhi salatu wasalam na kipindi cha masahaba na kipindi kilichoendelea. Unatoka mlango namba 21 Babu Malik Fahad, ala tul, nenda moja kwa moja, sida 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 sida, nenda mbele, nenda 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 mpaka utafika kuna msikiti unaitwa Masjidu Dar'. Masjidu Dar' hapa pahala ni kijimsikiti kidogo sana ambacho serikali ya Saudia, hukumatul mamlaka, jazaha Allahu khairan lima tuqaddimuha min hifdh amakin al-athariya an-nabawiyya. Serikali ya Saudia ni maeneo ambayo wamehifadhi, mimi nayafahamu. Sawa, unaweza ukaenda mtu ambaye hafahamu akakwambia hayapo, yameondolewa. Mimi nafahamu, nitakupeleka. Mimi nitakupeleka. Na ndio maana wanasema yabna alkiram ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Ana ra'aytu, qara'tu wa ta'allamtu thumma shahadtu. Nimesimuliwa nikafundishwa na walimu wangu rahimahumullah, na wengine wapo bado wapo hai, lakini nikaenda nikaona. Sasa kuna Masjidu Dar'i ambapo Rasulullah kabla ya kufika Uhud pale alifika pale akapumzika na akasali pale. Aliposali ndio akaanza safari, na wallahi kile kijimsikiti kipo kidogo na watu wanasali pale. Tafadhali ni mahujaji, ndugu zangu Waislamu, mnapotaka kwenda katika maeneo haya tusiwahi kulalamika kwamba hayapo. Please, watafute watu wanaojua wakupeleke, kwa sababu hata wenyeji wenyewe wa Madina kuna baadhi ya maeneo hawayajui. Siku moja nilikuwa na saa katika moja ya madereva Madina, nikamwambia tupeleke masjid fulani. Ambia faina hadha almasjid? Nikamwambia fi hayy kadha. Ambia min wain? Nikamwambia nahnu min Tanzania. Ambia wallahi ma arif hadha almasjid. Nikamwambia anta min sukani almadina? Ana min sukani almadina wa saiq hawali 30 sana wa ana asuqu sayara ma arif hadha almasjid, awwal marra asma minkum. Tukaenda naye tukamwambia hadha huwa almasjid. Ambia wallah awwal marra hadha fi tarikh a'rif. Kwa ina maana sio kila anayekaa mjini atakuwa mjanja. Unaweza ukakaa mjini lakini ukawa bado ni mshamba mshamba tu, sawa? Na unaweza ukaambiwa habari za uongo ukaziamini, kumbe sio kweli. Sasa hapo inaitwa ni Masjidu Dar. Sasa ndio maana Abdullah ibn Umar ibn Khattab kila pahala Rasulullah aliposimama akasali, na yeye anasali. Na baada ya Rasulullah kufariki alikuwa akienda na huyu mjukuu wake Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab al-Adawi al-Qurashi al-Makki radhiyallahu anhuma wa amirul mu'minin. Huyu alikuwa akienda. Ndio maana Imam Bukhari rahimahullah akasema babul masajidi allati ala turuqil madinati wal mawadhi'i allati salla fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndio akasema hadathana Musa ibn Uqba ila akhiri. Kwa hiyo tukawa nimekwenda katika maeneo ya Palestine, nimefika katika Baitul Maqdis, nimefika. Tutakapofika katika maeneo hayo tutakwenda tutasimulia moja baada ya moja ambayo nimekwenda kuyaona kwa macho yangu, na nitakueleza pale pahala pako namna gani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Ametakasika, ametakasika na ametukuka, ametakasika na ametukuka. Rawa Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad radiyallahu anhu ahadu al-ashara المبشرين بالجنة أنه قال للنبي صلى الله عليه يا رسول الله ما معنى سبحان الله؟ فقال tanzihu Allah min kulli su. Huyu Talha ibn Ubaidillah al-Fayyad, kwa nini ameitwa Fayyad? Talha katika wale masahaba 10 Rasulullah aliwabashiria pepo kwa sababu walitoa mchango mkubwa mno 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 wa hali na mali, mali zao zote walizitoa kuuhami Uislamu, kutumikia khairati za Uislamu. Mtume akamwita Fayyad, jina la sifa Fayyad, maanake alikuwa ni mzee wa kumimina. Yeye akisikia kuna khairi yoyote inayotakiwa Rasulullah ameitangaza, jamani kuna khairi, jamani kuna jambo fulani, yeye anakwenda anamimina tu hela, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana. Sasa huyu Talha alimwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma maana subhanallah? Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema subhana alladhi asra biabdihi? Nini maana ya subhanallah? Mtume akamwambia tanzihullah, ni kumtakasa Allah, kumtukuza Allah, min kulli su, kutokana na kila sifa mbaya yoyote yenye upungufu, sifa mbaya inayojulikana na isiyojulikana, sifa yenye upungufu inayojulikana na isiyojulikana, hata isiyokuwepo, Allah ni munazzah, ametakaswa na hiyo sifa. Kwa hiyo ndio maana tunasema Mungu wa kweli ni aliyeumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo, unavyoviona wewe na mimi na tusivyoviona mimi na wewe, vinavyosikika na visivyosikika. Allah vyote hivi ameviumba yeye na anaweza kufanya alitakalo. Sasa Allah akasema asra biabdihi, ndiye aliyempeleka usiku mja wake, minal masjidil harami, kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka, ila almasjidil aqsa, mpaka akawa amempeleka katika msikiti wa mbali. Ila almasjidil aqsa, mpaka akampeleka katika msikiti wa mbali. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Imam al-Qurtubi wa huwa yufassiru qawlahu ta'ala ila al-masjid al-aqsa, qala rahimahullah, summiya al-aqsa libu'di ma bainahu wa baina al-masjid al-haram. Kwa leo sehemu yetu ya pili ya al-Isra wal Mi'raj, kisa cha kuelezea mtume alivyotoka Maka mpaka kwenda Palestine, Baitul Maqdis, na kutoka pale mpaka kwenda juu. Tutaishia hapa sehemu yetu ya pili insha Allah, kisha tutakuja kuonana sehemu ya tatu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Na mambo ya leo mageni haeshi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi, ya kughuri nyoyo na kukushawishi.